Unajua, pamoja na yote, sisi wengine tumeshazoea kulala nje ya muda, kula nje ya muda, hata kuamka pia nje ya muda. Lakini pamoja na yote, mpenzi wangu, napambana ili siku moja nije nikuoe madhima kabisa.
Unajua bebi wangu, mimi nakupenda. Hiyo kutumia chakula nje ya muda, kupambana, yani kulala nje ya muda, tutaipambania sisi wawili.
Kweli.
Ili mradi tu niweke ndani.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Unajua, unanifanya naonekana wa thamani sana kwenye hichi kijiji. Kwa maana watu wengi sana waliona mimi si chochote mbele ya hadhira. Sasa basi, nakuahidi nitakuoa.
Kweli?
Yeah.
Hivi wewe kijana, wewe utakuwa ni mtu gani usielewa?
Kaka, wewe ni nani? Na unataka nini hapa?
Sifa, ina maana anayekupatia jeuri na kiburi chote hiki ni huyu mtu nusu mlemavu? Kijana, inaonekana wewe ni nyani ambaye usiyetulia kwa mti mmoja wa ndizi mpaka udandie, eh? Sivyo?
Robert, hivi wewe hujui kukataliwa? Nimeshakwambia mimi sikutaki na sikupendi.
Sifa, sikia nikwambie, unajua ng'ombe hutengeneza njia yake kwa mapembe yake mawili. Hivyo basi si binadamu tengeneze mafanikio yetu kwa mikono yetu. Mimi nakupenda, nataka nibadilishe maisha yako. Achana haka. Atakupatia nini? Mwanaume mwenyewe mlemavu, hata upatwe na tatizo hawezi akakusaidia huyu.
Nimeshakwambia sikupendi. Hizo pesa zako zenye unataka utengeneze kama utajenga manyumba za kifahari huku kwetu, sitaki. Nenda kwa mtu mwingine. Hujui kukataliwa?
Hivi Sifa, anayekupatia jeuri zote hizo ni haka katunusu mlemavu?
Eh, ndo mwenyewe.
Hey.
Basi unapoachika kubali matukio.
Upaonapo miba mchana usiku hawezi patembelea.